Wadau wa mpira wa miguu, kijana wenu naitwa Ramadhani Salim Chobwedo, naomba radhi kwa kitendo kibaya nilichokifanya dhidi ya mchezo wetu na Pamba Jiji. Kijana wenu naomba mnisamehe wakubwa zangu wa TFF. Kijana wenu nimefedheheka kweli, sijui ni kitu gani nilichokuwa nafanya, nimejikuta tu nafanya kitu cha ovyo. Kiukweli kimeniumiza viongozi wangu TFF, naombeni mnisamehe kijana wenu, naomba mnisamehe sana kijana wenu, sitarudia tena na nawahakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu sitarudia tena kitendo hichi kibaya nilichokifanya. Naomba radhi kwa familia yangu. Ndo kijana nimekuja kwenye gemu ya Premier League, hasa wanaonekana nafanya vitu kama hivi, kiukweli kimenihuzunisha sana.
Wanasema ukiwa na hasira ni vizuri sana usifanye maamuzi ya aina yoyote yale. Hasa imeweza kumkosti mchezaji wa KenGold anaitwa Salum Ramadhani. Mchezaji huyo ameomba radhi kutokana na tukio alilofanya la kumpiga mwamuzi wa mchezo wao dhidi ya Pamba. So nadhani mmemsikiliza hapo alivyokuwa anaomba msamaha kutokana na kitendo chake cha hovyo kabisa ambacho alikifanya hapo. Amesema, nimejikuta nikifanya kitu cha hovyo na wahakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu sitorudia tena. Salim huyo ameweza kumuomba msamaha refa huyo na pia kuomba TFF na pia na mashabiki wote wa Pamba kutokana na kile kitendo ambacho alikifanya mchezaji huyo wa KenGold dhidi ya Pamba. So Salim pia ameomba msamaha kwa TFF ili aweze kumsamehe kutokana na tukio ambalo lilifanya la kumpiga refa, lakini pia TFF bado hawajatoa adhabu yake kutokana na tukio hilo ambalo mchezaji huyo aliweza kulifanya. Lakini kutokana na taratibu za TFF hawatamwacha salama licha ya kuomba radhi, lakini pia lazima adhabu itahusika kwa namna moja au nyingine ili kukomesha vitendo vya namna hii katika uwanja, katika ulimwengu wa michezo nchini Tanzania. Nadhani adhabu lazima ataipata, anaweza akalipishwa kiasi cha pesa pia na kufungiwa baadhi ya mechi kadhaa asiweze kushiriki. Na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel yetu, naomba subscribe na turn on notification. Pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section hapo. Pia unaweza ukalike na kushare video hii. Na mimi ni D wa KOA TV. Pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, tunatumia jina moja tu, KOA TV underscore, Instagram pamoja na pale TikTok. Tukutane next time. Ciao.